Jamani, Watanzania wenzangu, Waafrika wenzangu, leo kuna jambo nimewaita, sawa, ili tuzungumze. Hii siri ibaki baina yangu mimi na wewe, sawa? Yaani usitoe siri yoyote. Na mimi nimekuibia hii siri kutoka kwa babu yangu, sawa? Babu yangu ni mtengenezaji wa dawa, sawa? Lakini kwenye upelelezi wake na uchunguzi wake akapata dawa moja ambayo dawa ni ya kupoza maumivu ya moyo. Sasa si maumivu yetu tukajua kwamba eti ni maradhi labda. Ni kama umeachwa na mpenzi wako, sawa, ukitumia hiyo dawa maumivu ya mapenzi inaisha kabisa, yaani yanaisha, yaani humwazi tena, humfikirii tena. Yaani kama jinsi ambavyo ulivyopata dawa ya mapenzi, kama mwanamke taka akupende, na hivyo hivyo na mzee wangu kapata dawa ya kupoza maumivu ya mapenzi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nimeitumia hiyo dawa. Ninaweza kukuibia nikakuuzia, au naweza nikakuibia nikakupatia. Na ni moto tutengeneze siri. Hii sio matani. Wao usichukulie kama labda mimi nimeona kaje nitafute sio nini huku mtandaoni, hapana. Nazungumza kitu ambacho nina uhakika nacho na kipo serious. Dawa hiyo mzee wangu anaiuza kuanzia 300,000, 400,000 mpaka 700,000. Lakini mimi nimekuibia hiyo siri ili mradi uniamini na mimi nikuamini. Nitakutumia namba zangu na wewe utazitumia hizo namba ili niweze kukupa location hapo tukutane mimi na wewe hadi nikuachie hiyo dawa. Asanteni. Kuwa msiri upate vitu vingi.